Habari mwanafamilia wa Kitanzi Love, tunaendelea na simulizi yetu nzuri Uko Wapi Mama, sehemu ya 19. Baada ya kumaliza sehemu ya 18, tunaendelea na sehemu ya 19. Sitoweza kuacha kukusahau wewe hapo unaye subscribe, unaye share, unaye like na kucomment. Kabla sijaendelea sehemu ya 19, naomba nikukumbushe sehemu ya 18 ili tuweze kuendelea na mwendelezo wetu mzuri sehemu ya 19. Kwa wale ambao kubahatika kuona sehemu ya kwanza mpaka mwendelezo wa leo, bonyeza description, nimekuwekea pale linki kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 18. Naomba nikumbushie tu kidogo sehemu ya 18 tuweze kuendelea na sehemu ya 19. Sikupata usingizi usiku huo. Nilitamani angalau pakuche tu asubuhi na mapema. Niliamka nikafanya kazi zangu zote za nyumbani na kuanza kujiandaa na safari ya kuelekea alipo Dickson. Mara geti likagongwa. Nikatoka nje ili kutazama aliyegonga alikuwa nani. Hapo ndipo tulipoishia sehemu ya 18. Basi tuendelee na sehemu ya 19. Karibu. Uko Wapi Mama, sehemu ya 19. Nikabaki nikishangaa na kutazama kwa makini. Yule aliyekuwa ndani ya gari alikuwa nani? Kioo kikashushwa na mtu huyo kuchungulia. Hello, pisha njiani. Alinipungia mkono, lakini sauti ile haikuwa ngeni kwangu. Ilikuwa ni sauti ya yule mdada aliyejitambulisha kwamba yeye ni mchumba wa Gosper. Nikampisha naye kuingia ndani. Aliteremka kisha kuelekea ndani. Siku hiyo alivalia mavazi ya kiaskari. Niliendelea kupigwa na butwa. Kumbe ni askari. Sasa na nguo hizi, mama Gosper akimuona sitajua mwanae pia ameshafika. Inakuwaje? Kipindi bado najiuliza, alikuja mama sebuleni hapo akiwa ananiita. Hawezi amini alipomuona mdada yule. Mama alimkimbilia na kumkumbatia kwa furaha. Karibu mwanangu, leo mmekuja, za huko mtokako, za safari mwanangu. Na mwenzio Gosper umemwacha wapi? Nimemkumbuka sana mwanangu, aliongea mamake Gosper akiulizia mwanae Gosper yuko wapi. Yule mdada kwa vile alikuwa anajua kila kitu, ilibidi amdanganye asimwambie ukweli. Mdada huyo aliniomba nimueleze kuhusu ukweli wa familia ya Gosper. Sikuwa na chochote cha kumjibu. Nilinyamaza kimya. Kwa kuwa muda wa gerezani ulikuwa umeshafika, ilibidi nimkatishe stori na safari ya kuelekea gerezani alipo Dickson na John ilianza. Tulipofika waliongea na Dickson na kumwahidi atafuatilia kesi yake. Nakumbuka siku hiyo ushahidi wa kesi ya Dickson ukakamilika na tarehe aliyoambiwa kurudi ikawadia. Siku hiyo mahakamani tukiwa mama yake Gosper niliyemzoea kama mama yangu mzazi, mimi pamoja na askari yule aliyekuwa mchumba wa marehemu Gosper. Kesi ikasomwa, shahidi kuongea na kusikilizwa pande zote mbili, kisha hakimu kutoa hukumu. Ila kabla hajatoa hukumu, kuna mtu akaingia mahakamani hapo. Ilitakiwa Dickson afungwe sababu ushahidi haukujitosheleza wote. Ilitakiwa Dickson ahukumiwe kifungo cha maisha. Ila mtu huyo alipoingia mahakamani hapo, Tukageuka na kumtazama, alikuwa ni nani? Mtu huyo hakuongea chochote, alitembea mpaka alipo hakimu na kumpatia CD. Hakimu hakupoteza muda, akaichukua na kuiweka kwenye laptop yake. Rekodi ya siku ile Dickson yuko airport mpaka anafika nchini Uholanzi ilionyesha, hivyo ikathibitisha yeye hana hatia. Hatimaye Dickson alishinda kesi na kuachiwa kuwa huru. Huyo mtu hakuongea neno lolote, alileta tu CD ile na kuondoka zake. Dickson aliumia sana. Maisha ya gerezani anayoishi John yaliumiza sana moyo wake, hivyo kumuomba yule askari basi kama kuna uwezekano John atoke gerezani hapo, ila askari yule alikataa. Hakuna uwezekano wowote, pengine atoe faini alioambiwa kutoa, la sivyo akae gerezani mpaka atakapomaliza kifungo chake, alisema mdada yule. Maneno yale yalimuumiza kila mwanafamilia, lakini Dickson hakujali. Aliamua kuongea na baba yake endapo kama atamsikiliza aweze kumsaidia John. Baba, kama hutamsaidia John kutoka gerezani, basi nami hautaniona tena, aliongea Dickson na kukata simu ile. Kwa kuwa Dickson alikuwa kipenzi cha baba yake, hapakuwa na kipingamizi. Siku ikafika, hatimaye na John kuwa huru. Akaachiliwa na kurudi mtaani upya, pamoja na mambo yote yale alikuwa akifanya John, hawezi amini. Mungu akikubadilisha basi anakutoa chini mpaka juu, na changamoto zote unazopitia ni kipimo cha imani. John alimuomba mama yake msamaha, naye pia akamsamehe. Kisha John kubadilika na kurudi kuwa mtoto mwema kama zamani. John alimrudia Mungu wake, yule aliyekuwa akitumia madawa ya kulevya, aliyekuwa na tamaa za mali, ila leo hii John ni mchungaji. John aliamua kufungua kanisa lake. Mwanzo alipata waumini wachache, ila kutokana na ushuhuda uliomtokea alipata waumini wengi na kanisa lake kuwa kubwa. Huwezi amini nikikwambia unaweza fanya makosa mengi au mazuri mengi, ila jambo moja likabadili wema wako wote. Na pengine unaweza ukafanya jambo baya, ila jambo moja linaweza kubadili jambo baya na kuwa zuri na kufuta yote yale uliokuwa ukifanya yasiyopendeza kwa jamii na kwa Mungu pia. John alibadilika, jina la John likabadilika na kuwa mchungaji John. Basi siku kadhaa zikapita. Siku hiyo Dickson alipokea simu na kuongea nayo kisha kuikata simu hiyo. Dickson akatueleza ujio wa mgeni huyo, tuwe tayari kumpokea. Tulikubaliana na matokeo. Hatimaye siku yenyewe ikawadia kumpokea mgeni huyo. Mgeni huyo alifika airport na kuelekea nyumbani. Hatimaye alifika ndani, ila cha ajabu mama yake Gospel alipomwona mgeni huyo akaanguka chini na kuzimia. Je, mgeni huyo ni nani? Na kwa nini mama Gospel alipomwona tu akazimia? Ukweli kuhusu kifo cha Gospel hawatamwambia milele. Tumefikia mwisho wa simulizi yetu Uko Wapi Mama sehemu ya 19.
Tukutane sehemu ya 20. Asante kwa wewe hapo, naendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwa heri kwa sasa, tukutane episode ijayo.